Oya leo sasa ndo anakutana wasimu kwa huku Osmani, alafu huku kwa Bi Sofia. Kumbuka hao walikuwa wana usongo, yani wana usongo vibaya mna, alafu akikutanaga sasa unaambiwa balaa hapo, vumbi inatokea. Ehe, angalia na huko upande wa pili kuna Halima naye anatokea huko juu, alafu na Fatima, yani hapo mtu na dada yake. Unaona? Alafu kuna hapo kuna bwana Aradini ana hasira kinoma. Ukimwangalia hapo kuna huyu bibi huyu Begum na ana hasira vibaya mno, alafu kumbuka Begum yeye ni muasi, ujua aliasi kwa kina Osman, na huyu nani ana hasira naye sana, Bara ana hasira naye sana Begum kwa sababu ya kumuasi, alafu vile vile kwa anagombea na bwana huyo Begum alikuwa anamtaka Osman mara ya kwanza, alafu huyo nani akaja kujua, Bara akaja kujua, akamtia mkwara sana, ndio kilichosababisha kwanza kitu kingine awe muasi na mkubali Hilbey ili waweze kumpindua Osman, wenyewe waweze kuongoza ile sehemu ile ya, unaona. Sasa hapo bwana unaanza kuwaka moto, na walikuwa wana hasira kinoma. Yule Begum huyo alikuwa na hasira na Bara vile vile ana hasira na Begum, ndio maana unaona panga linatembea vibaya mno. Unamuona huko sasa huko Ilbey, unaona anavyopambana na bwana Horani, na wenyewe wana hasira vibaya mno kwa sababu Hilbey alimuasi nani Osman, akajiunga na Begum ili kuweza kupindua ile sehemu ya nani ya Osman, utawala wa Osman kuuangusha. Sasa ndo hapo watoto wa Osman wanapocharuka. Unaona jinsi panga linavyotembea. Angalia hapo bwana Fatuma jinsi anavyopambana vibaya mno, yani amechafuka yule binti na ana hasira vibaya naye. Kumbuka alishawahi kumtekea mama yake huyo, na ana hasira vibaya. Alafu angalia hapo sasa, hapo kuna huyo mke wa Jokisai na anaonekana kama mnyonge, ni mtu wa kupika pika tu na kutaniana na mwanae yule Gazi, lakini angalia sasa hivi jinsi anavyotembeza panga, yani naye kaamua kunyanyuka. Yani hawa wanawake bwana wamejiandaa, rafiki yangu. Hawa wanawake wanajua, ukiwaangalia jinsi wanavyokuwa wanahudumia wamezao, wanahudumia watu wao kule kwenye kambi yao, huwezi amini kama wanacharuka kiasi hiki, lakini angalia hapo wanacharuka vibaya mno. Yani hawaelewi, unaambiwa. Sofia mpaka anachanganyikiwa sana. Huu moto mwingine sio wale ambao nimewazoea. Anakutana na mwanae sasa hapo. Hapo Poena anakutana na Poena. Poena kashabadilika, unajua kashachafukwa. Cheki anavyomnongoneza hapo sana, ajenda gani sijui. Anajaribu kumkumbusha yale maneno kwa sababu alishampa dawa, kuna maneno fulani akimkumbushaga yule nani yule Poena anabadilika kwa sababu ya zile dawa alizompa. Na hapo unaona kama zinamlewesha lewesha hivi, zinarudi kumkumbusha huko mbali. Sasa angalia mama yake sasa hapo anavyomuonyesha. Oh, huku kuna jambo, kuna jambo linafanyika. Huyo sister huyo ndiye alikuwa anajua siri kubwa ya Poena, ndiye alitoa siri kubwa ya Poena huyo. Sasa anaenda kumua Sofia, anaenda kumua yule sister. Angalia Rafina anavyoingilia kati, anasema usinitanie wewe, huyo sister umuui wala nini. Yaani hapa haufanyi kitu chochote. Yale mambo ulikuwa unafanya zile figisu figisu za mwanzo sasa hivi hatukuelewi. Hapa sisi na wewe mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Angalia jinsi unavyopambana hapo, yani da. Hii ngoma si itaishia wapi? Unaona hii ngoma si inaenda endaje? Anasalenda kwanza anaangalia, ai Sofia mwanangu akati tamaa, analianzisha tena. Analianzisha tena. Ona sasa mwanangu jinsi wanavyotembezana hapa mapanga yani. Ona kitu kinachoendelea. Sasa hapa Osman hayupo, kumbuka. Osman hayupo, hajaonekana. Hapa kuna Jokisai hayupo naye hajaonekana. Unaona eh? Hapa hiki kikosi hiki, kuna kikosi hiki cha Sofia, wale jamaa wa Mongolia wale hawapo. Na huku Osman naye haonekani, hao nao sijui wako wapi, wako upande gani. Hapa inaonekana kwamba kuna wakina Orofila hapo, wakina Hojani hapo, wakina nani huyu mtoto wake nani huyu mtoto wake Bara na yeye yupo hapo Horam, kuna na Horani, lakini hao wengine hawaonekani. Sasa unaona Bara jinsi anavyotembeza kifinyo hapo. Unaona jinsi anavyowafinya mmoja mmoja. Angalia huko Horani jinsi anavyopambana huko. Unaona? Hapo bwana kisa kinaendelea na mambo yanaendelea, napo nijaribu kuonjesha kidogo, ila baadaye sasa tutakuwa pamoja. Nadhani kwenye 81 ndo tutakuwa pamoja, tutakuwa tunamwemweleka, tunafurahi, tunacheka. Maana kama kuna vituko humo bwana, kuna vituko, kuna mambo mengi sana yanaendelea, kuna ile micharuko ya Mamongolia wale na wenyewe hawajanyeka sana kwenye hii Osmani. Okay, hapo bwana tutakuwa pamoja, nitakuwa na nyinyi, mtakuwa na mimi, lakini jamani, jamani, uko mbele huko, yani ni hatari, huko mbele ni hatari, sitaki kusimulia kwanza ili kupunguza punguza ule utamu, kupunguza morali, lakini mbele ni hatari kuliko kule tulikotokea kule. Aya, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili twende pamoja. Yani hapa ndo mwanzo mwisho, yani hapa pamoja mpaka kieleweke hadi mwisho kabisa wa hii Osman, tutakuwa pamoja hivyo yani.